Ishara kwamba ligi kuu ya Uingereza inarejea hivi karibuni. Wachezaji wanapasha misuli moto kuhakikisha kwamba hali inakuwa sawa, timu zao zinapomenyana na wapinzani. Timu mpya ambazo zinaingia kwenye ligi kuu ya Uingereza zitaona moto msimu huu. Mambo si mazuri, baadhi ya timu hazijafanya usajili wa maana, lakini hata hivyo tulie hapo hapo, ligi tutakuja kuzungumzia hii leo, wakati ambapo Wakenya wamesubiri, wakati ambapo walikuwa nakata tamaa katika mashindano ya Olimpiki Tokyo Japan. Mkenya Emmanuel Korir, kijana ambaye anafanya mazoezi katika taifa la Marekani, anakuja hapa nchini Kenya, analiaga taifa la Kenya, anaelekea Tokyo Japan kwa mara ya kwanza akiwa anashiriki mashindano ya Olimpiki mara ya kwanza. Emmanuel Korir anashinda medali ya dhahabu ya kwanza ya Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki Tokyo Japan. Furaha iliyoje kwa kijana huyu, furaha iliyoje kwa taifa. Angalau tunasema kwamba subira imevuta heri. Mbali na hayo, mita 1500 Faith Kipyegon anafuzu semifinali, anafuzu fainali za mashindano hayo ambazo zitakuwa zinaandaliwa hapo baadaye. Lakini mita 3000 kuruka vizuizi na maji, Kenya inapoteza, tunapoteza kama taifa. Hii ni medali ambayo tumekuwa tukitafuta kwa muda mrefu. Mbali na hayo, tunakuuliza kwenye mitandao ya kijamii, je, ni vyema kuwakejeli wanariadha wetu tunapokosa kufanya vizuri katika mashindano ya Olimpiki? Je, ni vyema kuwakejeli wanariadha wetu tunapokosa kufanya vizuri katika mashindano ya Olimpiki? Sema nami kwenye 22155 kwenye mtandao wa kijamii @MogireJeff, @HassanJuma, @BahajiHamed, @SMukangai, vile vile alama ya reli pale ni Zilizala Viwanjani. Sema nami, zungumza nami, kipindi hiki ni chako aise, bila wewe kipindi hiki hakiwezekani. Bila shaka yote, tuanze na kimbwanga cha siku. Mimi ni Jeff Mogire na kukaribisha rasmi kwenye kipindi cha Zilizala Viwanjani.